Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunashirikiana na Watanzania wote katika kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuwa hai na kuishi kwa amani katika nchi yetu. Tunatoa pole kwa wote walioguswa kwa namna moja au nyingine na janga la virusi vya corona. Na pia tunaomba kuendelea kuwa na imani ya kwamba kwa wengi tunaolitakia taifa letu mema na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutashinda janga hili. Tuikatae hofu ya aina yoyote na tuwasamehe wale wote wanaojaribu kutuingizia hofu katika kulikabili janga hili. Katika hatari yoyote, binadamu humwita mama kwa kinga. Mama we, huu ni wakati wa sisi wanawake kushikamana na kuilinda nchi yetu dhidi ya hofu yoyote au vurugu zozote za kuligawa taifa letu. Ni wajibu wetu sisi wanawake kuionyesha njia kwa vitendo, kwa kujenga imani kwa wananchi, kulinda na kukuza mazingira yoyote ambayo yataleta mshikamano wa taifa. Ndugu wanahabari, leo tuko hapa kutoa taarifa kwamba sisi, mimi Susan Peter Masele na Joyce Bista Sokombi, ambao ni wabunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kudhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Baada ya bunge hili la 11 kufungwa, tutashirikiana na wanawake wa chama cha NCCR Mageuzi katika kulitumikia taifa. Narudia tena. Baada ya bunge hili la 11 kufungwa, tutashirikiana na wanawake wa chama cha NCCR Mageuzi katika kulitumikia taifa. Ndugu wanahabari, sababu zipo za kuweza kuzungumzia hapa na nyingine hapana, hasa ukizingatia utu wa mwanadamu. Nafikiri naeleweka. Kuna sababu zinazotusukuma kutoka CHADEMA na kuna sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi. Hapa nguvu ya msukumo ni hasi, bali nguvu ya mvuto ni chanya. Sababu zinazotusukuma kuondoka CHADEMA tutazieleza kwa kifupi, kwani mengi yameshawekwa wazi na baadhi ya wabunge na viongozi wengine wa chama. Sababu ya kwanza, kutokuheshimu katiba ya chama ilhali msingi mkuu wa kuanzishwa kwa mageuzi ya mfumo wa vyama vingi ni vuguvugu la kudai katiba mpya ya Tanzania. Mbili, demokrasia kutotekelezwa kwa vitendo ndani ya chama, kwa mfano kukiukwa kwa haki ya kusikilizwa kabla ya kuhukumiwa. Mfano, wabunge wenzetu wanne ambao ni Mheshimiwa Wilbert Lwakatare, Mheshimiwa Joseph Selasini, Mheshimiwa Anthony Komu na Mheshimiwa David Silinde kufukuzwa wanachama bila kusikilizwa. Natural justice iko wapi? Ambapo haki hiyo ipo ndani ya katiba ya chama. Kukiukwa kwa haki ya kuhoji matumizi ya michango na fedha za ruzuku. Mfano, sisi wabunge wa viti maalum kila mwezi tulikuwa tunachangia chama 1,550,000 tangu mwezi Januari 2016 mpaka mwezi Aprili 2019 ambapo ni miezi 40. Hivyo kila mmoja wetu amechangia chama takriban shilingi milioni 62. Ambapo wabunge wa viti maalum tupo 37, hivyo tumechangia zaidi ya bilioni 2.2. Hoja yetu, hatulalamiki kuchangia, ni wajibu wetu na katiba inatutaka hivyo. Hoja, fedha hizi matumizi yake hayajawahi kuwekwa wazi na haturuhusiwi kuhoji popote. Tatu, sababu ya tatu hiyo, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa ni wanaume, na hivyo kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Narudia tena, madaraka kuhodhiwa na wachache, wengi wao wakiwa wanaume, Na hivyo kuweza kuwepo kwa mwanya wa unyanyasaji wa kijinsia na wa kingono. Ndani ya CHADEMA kuna mgawanyiko mkubwa unaotokana na baadhi ya watu kujiona wao ni bora kuliko wengine, na kwa bahati mbaya sana jitihada zote za kutaka kuondokana na hali hii ili tubaki tukiwa wamoja tunapoelekea uchaguzi mkuu zimeshindikana. Tano, ndani ya CHADEMA kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana, na wengine tumefanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Narudia, ndani ya CHADEMA kuna makundi ya kibaguzi hadi bungeni. Kwa sisi wabunge, uchangiaji katika vikao vya bunge unaenda kwa kufahamiana na wengine kufanywa wapiga makofi na wanaoitwa wabunge maarufu, yani superstars. Ndugu wanahabari, sababu zinazotuvutia kwenda NCCR Mageuzi ni mfano wake wa kuendesha chama kama taasisi. Moja, itikadi yake ya utu ambapo msingi wake mkuu ni haki za binadamu. Mbili, katiba yake ambayo ni hii hapa, na katiba yake pamoja na mengi mazuri yaliyopo imewekwa wazi usawa wa kijinsia. Mfano, makamu mwenyekiti wa taifa na katibu mkuu ni wanawake na kuwa chama cha mfano hapa nchini kwa usawa wa kijinsia. Tatu, katiba na kanuni za uendeshaji chama zimeziba mianya ya uvunjifu wa amani ndani ya chama na nje ya chama, hivyo kulinda amani ya nchi. Nne, utulivu wa kisiasa ndani ya chama. Tano, chama kimeweka maslahi ya taifa mbele kwanza kabla ya maslahi ya chama na mengine yote. Kwa mfano, chama kimejikita kwenye kuboresha elimu kwa Watanzania kwa hoja na vitendo. Mabadiliko mengi yanayofanywa kwenye sekta ya elimu na serikali ya awamu ya tano inatekeleza sera za NCCR Mageuzi. Aidha, tunachukua nafasi hii kuwatakia Watanzania wote heri ya sikukuu ya Idi Mbaraka.
Mheshimiwa Spika, tulihoji tunatoka tunakwenda karantini siku 14. Hebu mtuambie viongozi, baada ya siku 14 tunarudi wapi? Viti hivi hivi na watu wale wale ambao hawajapima wala hawajakaa karantini. Tukahoji, chama kimeshasema tusifanye siasa hata za nje ya kwenye majimbo yetu, kusiwe na vikao vya ndani wala mikutano ya nje kwa sababu ya corona. Unapotuambia tukae 14 days hapa tusiingie bungeni na sehemu yote. Bungeni tunarudi kwa hoja gani? Corona imeisha au haijaisha? Hebu mtuambie kama ndio shughuli ya kwetu imeisha, tujipange na uchaguzi mkuu, mtuambie viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi niliingia bungeni sikulala siku mbili, maumivu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya chama changu. Mimi Mheshimiwa Spika nimekaa jela miezi 6, nilifungwa miezi 6 jela. Miezi 6 nimekaa jela mimi. Nimefungwa kwa sababu ya CHADEMA, kwa sababu imani yangu kwenye chama hiki. Leo nakuja kutimiza wajibu wangu na kwa sababu ya posho. Mheshimiwa Spika, nimeumia. Ninapewa mashtaka kwenye redio, kwenye YouTube. Nasema katiba inasema natakiwa niandikiwe barua ya mashtaka yangu nijibu ndani ya siku 14. Leo inakwenda wiki na katika, hakuna barua ya mashtaka against katiba. Tunalilia katiba mpya sisi upinzani. Kama katiba yetu tunaipinga wenyewe, tumeandika. Watu wanafukuzwa, natural justice hawasikilizwi. Kwenye katiba ya CHADEMA imeandika mtu lazima asikilizwe. Tunalilia katiba mpya ya nchi wakati ya kwetu tunaivunja. Leo unaonekana mtu sifai kabisa, naonekana mtu wa ovyo, kwa sababu nimekataa kufanya kitu ambacho naamini ndani ya nafsi yangu ni uongo.
Mheshimiwa Spika, hesabu iliyopigwa walitegemea ndani ya these 2 weeks kuna wabunge watakufa humu ndani, ili ionekane kwamba wanaweza kuongoza, wanaweza kuona kwamba waliona tatizo. Mungu ni mwema. Hatuwezi kuwa chama cha demokrasia kama tunashindwa kudemonstrate demokrasia katika vitu vidogo. Mimi nimekaa hapa nilikuwa namuona Bashe anavyoiambia serikali, anavyokosoa. Hivi kama hatuna dola tunaweza kushughulikiana kwa mimi tukuje bungeni. Leo hatuna dola tunafanya hivi. Bashe alikuwa anaongea bungeni hapa, anasema, alizungumza mpaka kuhusu usalama wa taifa, aliongea vitu vigumu humu ndani, lakini leo amekuwa naibu waziri. Tukipima demokrasia ndogo tu hivi, kesho tukipewa dola katika nchi hii tutafanya mangapi? Wabunge wanakuja inbox, mtutetee, wanashindwa kusema ukweli, wanashindwa kumwambia kiongozi unakosea, wanakuja kulia eti sisi tuje kwako tuombe msamaha, tuombe msamaha kwako. Wanashindwa kumwambia mtu ambaye hana dola kwamba unakosea mzee,